Follow my recipe ujifunze kupika mkate wa sinia. So simple. Follow my recipe guys. So simple kupika mkate wa sinia guys. Asalamu alaikum guys, leo tupika mkate wa sinia. Hapa ni mchele wangu nimeusoak usiku kucha. Wasikie, hii ni sukari yangu. Nimepima hii glasi mchele vikombe vitatu. Hapa nimetia mchele wangu, nimeuosha vizuri. After kusoak nimeosha vizuri, nikaweka iliki 1 tablespoon. Wasikia, naeka sukari kikombe kimoja na nusu. Niko mchele nimetumia vikombe vitatu, kikombe kimoja na nusu. Nimetumia the same cup kupimia nao mchele. Sawa guys. Hapo nimeweka mchele, iliki na sukari. Sasa naweka amira. Amira naweka sachet moja, unaona? Hii sachet moja. Haya, naweka na maji yangu ya nazi haya. Nimekuna nazi zangu tatu, nikapima glasi tatu za maji ya nazi. Na mimina hapa ndani. Haya, usage. Mchanganyiko wetu ushasagika. Ushasagika, unatoa wote katika blender. Unaona? Ushasagika kabisa, haina hata chenga. Unafunika na hii. Unahakikisha unafunika kabisa, inafunikika vizuri, ndio upate kufura haraka. Tutaweka ufure, tuanze kuchoma mkate wa sinia. Leo tunapika mkate wa sinia. Unga wetu ushafura, unakoroga unga wako, unatoa upepo ulioko ndani. Ushalitoa makaa yote, sufuria naikawa 2 tablespoon za mafuta na bandika hapo, ishashika moto. Naacha sufuria yako yashika moto, ndio unamimina. Aya, tunamimina. Bandika, unafinika kama vile unavyofinika wali. Nishafinika mkate wangu. Ukishafinika hivi unatandaza makaa yako. After 30 minutes utakuwa uko tayari mkate wetu wa sinia. Mkate guys uko tayari huu, umeona? Umeiva vizuri mpaka ndani. Sasa ngoja tukate muone ndani vile ulivyo. Umeona? Mkate wetu uko tayari, umeona guys? Nishaukatakata, uko so soft. So soft, umeona? So soft.